Kuna nyimbo nyingi ambazo zinasikika ambazo zinasisitiza watoto na vijana hawana maadili yaliyo bora. Kipi kifanyike na nani ana wajibu wa kuweza kusaidia watoto na vijana kuendelea kuwa na maadili imara zaidi? Hapa ninaye mkurugenzi wa mawasiliano jimbo la Mbeya, atatueleza nini tukifanye kwa sasa.
Jina langu naitwa ndugu Paul Agostino Bega, ni padri Mkapuchini, ni paroko wa parokia Mtakatifu Padri Pio Rubere Boda ambaye iko jimbo kuu la Mbeya. Pia ni mkurugenzi wa mawasiliano wa jimbo kuu la Mbeya. Maadili kwa watoto ni jambo la msingi ambalo kiuhalisia tunahitaji ulimwengu ambao kuna watu ambao wana maadili, na ya maadili yanaanzia kuanzia kwenye utoto. Ukiwa bado mdogo ukatengenezwa vizuri, utakuwa na hatimaye utapata kizazi ambacho ni kizuri, ambacho kimelelewa, ambacho kinaelewa misingi na maadili ya Kiafrika, lakini pia kuna pekee misingi na maadili ya kanisa, hasa kanisa Katoliki. Kwa hiyo hata tukizungumza kwamba maadili yameharibika kwa upande wa vijana au watu wazima au kwenye ndoa, kumbe chanzo chake ni huku chini kwenye upande wa watoto. Kwa hiyo kumbe tunapaswa kuangalia kwanza maadili ya mtoto tangu akiwa mdogo, tunamlea namna gani, tunamfundisha vitu gani. Anapokaa nyumbani tangu akiwa mtoto, unamfundisha apende kutazama vitu gani, azungumze mambo yanayohusu nini. Leo ukiangalia kwenye familia zetu, mtoto bado ni mdogo, lakini mama hakai karibu na mtoto wake, baba hakai karibu na mtoto wake.
Father, tumekosea wapi hasa tukiona kizazi cha sasa ambacho tunakiona, tunaambiwa watoto vijana hawana maadili?
Changamoto kubwa inatokana na kwamba kuna watu ambao wamemweka Mungu pembeni. Unajua maadili yanategemeana pia na imani ulionayo. Sasa kuna makosa ambayo wazazi nadhani walitengeneza. Ukiangalia baadhi ya familia ambao wamefika mahali watoto wakiwa bado wadogo wanawapeleka kwenye kutunzwa mashuleni, daycare. Kwanzia mtu anakuwa mdogo haelewi ajifunze kitu gani sahihi. Kwa hiyo kuna makosa ambayo nadhani yamefanyika kuanzia upande wa wazazi. Lakini kanisa angalau kwa upande fulani limeona kwamba kuna uhitaji wa kuangalia maadili ya watoto tangu wakiwa wadogo. Ndio maana sasa hivi ukiangalia ndani ya kanisa hata kuna vipindi vya watoto ambavyo vinakuwepo, zimetengwa misa maalum kwa ajili ya watoto. Tuna utoto mtakatifu ambao unakuwa unasimamiwa na kuna ibada nyingi kwa ajili ya watoto ambao wanasaidia kuwalea watoto kwenye maadili mazuri. Kumbe tuanzie basi, tusirudi kwenye makosa ya zamani. Tuangalie sasa hivi watoto tunakaa nao namna gani wanapokwenda mashuleni, kurudi likizo, akae kutoka shuleni, tunaangalia pia mwenendo wa kimaisha, kukaa nao, kuwafundisha na kuwaonya kwa tabia ambayo inastahili kuenenda vizuri.
Tukiyafanya hayo yote, natumaini tutaendelea kuendeleza kizazi cha sasa na kiweze kuwa na imani sahihi Fanya yale yote mababa wa kanisa wanayotueleza pamoja na mafundisho ya kanisa, tutaendelea kulea kizazi cha sasa na baadaye kuwa na misingi ya imani na kuwa na maadili yaliyo bora.
kabisa kabisa.
Kutoka hapa katika kituo cha Msimbazi, ni mimi Dominic Maro, Tumaini Habari